Uko poa? Kwani uko sick?
Ni mdomo tu nasikia imejaa. I think niko sick. Ni homesick.
Kumbe ni Oreo. Now that's sick.
Hata nilikuwa nikuite manzi tukule.
Way Challenge. Record your most Kenyan twist, lick and dunk moment. Post a video on Facebook, Instagram or TikTok. Remember to tag Oreo and use the hashtag Oreo Our Way. Stay playful.
Daktari?
Yes.
Habari ya leo.
Hiyo ni pesa, hebu nione.
Eh?
Leta.
Nilikuwa naipitia tu saa hii.
Unaipitia? Acha nikate hiyo.
Kwani unakata payslip yangu?
Shika, si ni ya hosi levy. Ile juu inapeleka hospitali. Kalevi. Unajua sasa hiyo tumesema hosi levy mulete. Alafu sasa mkishaleta, si niliwaambia kila mtu ako na equal chance. Kumbe hapana. Mwenye ananifurahisha naita watu stage house, kujeni mpige makofi. Ukinifurahisha nawapatia 20%. Walimu waulize. Uliza hawa watu wa mpira kile nilifanya. So mko sasa zitaenda 20%, 10%, ujipate wewe unakata. Hebu leta hiyo.
Na mimi nitaitwa lini?
Leta, ni leta. Wewe unataka kukuja nikufurahishe? Hii tunakata.
Sasa ukikata na baki na nini shuali?
Shika wewe haini. Unajua kazi ni mingi nyinyi unauliza hivyo. Eh? Leta. Leta.
Sasa unakata tena ya nini saa hii? Si umekata kila kitu.
Ako ni kasha.
Hata hakuna kitu nabaki nayo.
Wacha tukate. Hiyo ni income as an E. So, unajua wacha tu tuikata. Shika. Si itatosha? Shika. Unajua sasa itabidi muongeze siku za kunifanyia kazi. Wewe day 1 mpaka 23 ni mimi unafanyia. Juu mambo ni mengi. Unajua vile tuko na mambo mingi.
Sasa unabaki na wiki moja tu yangu.
Tuko na mambo, tutajenga kanisa aje? Kanisa itajengwa aje hapo kwa hiyo house? Tutajenga kanisa aje? Eh? How will we do it? Eh? Unaona? Hawa watu wanakuja kunifurahisha, kunipigia makofi. Unadhani wanakula nini? Unadhani wakikuja hawapewi fare ya kurudi? Sijui kama tunaelewana. Niki travel juu unaonaga daktari anatoka anaenda na natumia private vehicle. Eh? Hiyo mafuta unadhani inatoka wapi? Si ni hapa. Na
Tupunguze hizo vitu.
ni hapa. Alafu nikuulize, unajua mnalalamika ni kazi yenu ni rahisi. Kazi yenu ni hiyo, toa ya housing levy, toa ya SHA, ni yenu, toa mafuta. Ukitaka kushughulikiwa pea polisi mafuta. Unajua hamtaki kushughulikiwa, hiyo imebaki haitatosha. Hebu leta nione. Hii itatosha.
Sasa hii hata kuna nini hapo shwali?
Hii hata wacha nikate kidogo juu hata nimekumbushika hii. Sasa hii itatosha hiyo mafuta, itatosha hizo vitu zote tunataka mfanye.
Sasa hii ni nini shwali? Hii ni nini hii?
Unajua hatuwapati kazi kubwa, na tungewaambia mjenge hiyo kanisa.
Nafaa niishi aje na hii?
Tungeambia muweke hiyo ndege private, I mean hiyo gari private naenda nayo. Si munge chizi. Nyinyi kulalamika. Eh? Tungewaambia sasa kila mtu ushaiona meeting tunaenda na machopa. Hata uwanja haitoshi.
Simuachane nazo.
Tungewaambia hivyo, hizo zote ziko hapa. Eh? Unaona kama ni manguo tunavaa madesigner. Wewe na si ndio maana tunahitaji sasa muwak mpaka 23rd.
Ni hivyo daktari. Hebu toka nikafanye kazi.
Eh?
Manake unaniharibia masaa na nafaa kufanya kazi.
Sasa tunataka ifike 24. Tukisema 24 iko our economy mlikuwa nadhani nini? Si ndio 24? Kumbe sio our 24 days in a month. Ni sisi, ni hii. Wewe lazima tukae vizuri.
Wewe kwani harambee pesa kama haitatoka hapa itatoka wapi?
Haya, wacha nikafanye kazi basi.
Sasa wewe hiyo kidogo maintain kabla nikujie. Hebu kwanza nione. Hata kuna hebu.
Hata hakuna kitu hapa.
Ai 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 ai.
Na bado mafuta mnataka.
Kuna kitu nimesahau.
Nini?
Tutajenga hizo state nini maikuru ni nyingi. Simeona hata Tharaka Nithi ma event zimeanza ku happen. Shika. Shika. Thank you. Ikaraga wewe August 23rd ni mwokire na ndarama na turingaringa mukigoca thiini wa Kigooco Festival Reloaded. Reloaded. Mukiuga atiriri riu murenda 2.0 Kigooco Festival Reloaded 2.0. Now not to get confused, Kigooco Festival Reloaded hena Reloaded, that is the Kigooco that happened first, and mukiuga murenda 2.0 Kigooco Festival arauga atĩrĩ, kwani sasa hao ni nani? Tutigĩcemanie Dithemba mweri 12 rĩ, tucemanie Green Gardens harĩa Thogoto, tugoce ngumo na goci kwĩ Jehova. Kigooco Festival Reloaded, don't get confused. As long as niona Reloaded rĩ na Njũgũna hau ta mũtabania wa iruga rĩ, basi unajua nĩ gĩa kũu. Andũ a Naikuru nao marauga atĩrĩrĩ, tũtanakinya 2.0 Dithemba ĩno mweri 12 rĩ, kũu nĩ kũraihu, mũtigĩũke Naikuru ĩ tũigue ũrĩa Kigooco Festival Reloaded yahanaga 1.0. Rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, Nyaikuru tũtikĩrĩ kwanyu mweri 15 Novemba. Kigooco Festival rĩu ya Naikuru maigua ũrĩa yacamaga Kigooco Festival 1.0. Tigiti waku wa andũ a Nairobi December 12 ni star star 826 123 hash, star 826 star 123 hash. Andũ a Naikuru ĩyo ya Novemba 15 rĩ ni star 826 star 34 hash. Andũ a Las Vegas nĩ Vega mũno. Tũtigĩcemanie na ndakwĩra nĩ Kigooco Festival Reloaded. Niĩ mangĩtana Kigooco Festival Reloaded mwetana tondũ nĩ kinyuĩ mũkiugaga rĩ tũrenda Njũgũna rĩ, rĩu niĩ ndĩ ũndege, niĩ ndingĩmwagĩra mathaa, niĩ ndetwo no ũkanjũkaga. Koguo tũcemanie mweri 15 Novemba harĩa Naikuru, Kunste Grounds, na mweri 12 Dithemba tauga nĩkũ Thogoto Green Gardens. Ikaraga thĩinĩ wa roho. Oh my God, where is everyone? Guys, mko wapi? Where are you? Guys, angalia. Niko peke yangu. Rapture imehappen. Rapture imehappen. Nimejipata kwa beach. Niko peke yangu. Guys, niko peke yangu kwa beach. Wanatulazimisha tukule. Nimetoka sai kukula mbaazi. Alafu sasa tena wanasema sai bado kuna kuku na wanasema baadaye nikikaa kuna pizza na machipo na niko peke yangu huku. Hii ndio rapture guys. Rapture yenyu mwapata wapi? Yenyu ni rapture kama hii yangu ama yenyu ni lamba tuesonga wekesa. Guys, rapture. Wetu wananiforce. Hiyo ni juice, ni juice. Wananiforce kukula juice. Wananiforce. Guys, rapture yetu inahapenia wapi yenyu? What will I do? Hiyo ni fish. Ai, hiyo ni pesa staki. Wacha. Ai, na leo tumechoka. At the back of my mind nasikia pain. Niwaulize, mmesikia ni kama tunalipwa lini? Ai, is it something I said? Sasa nani wewe?
Good morning, team. How are we doing?
Morning, madam.
I hope we are all smashing the day.
Yes.
Now, please remember that HR is not payroll, HR only forwards. Okay, now we have a new development. So from now on, we are going to be using Odoo to track tasks and also to pay against the same.
Odunia ni?
Oh, good question, Njuguna. Odoo is a software ambayo inasaidia in the running of a lot of biashara because iko na so many apps. So kama hii timesheet ambayo nataka tuanze kutumia, it is going to allow the team to track and validate billable hours. It is also going to allow us to approve time spent on tasks, and consequently, it is also going to simplify you invoicing for your services for every project.
Kwisha mimi, yani nimepatikana. Lakini madam, you know, hata umepata tukiongea na my teammates, my colleagues, vile tungependa kusaidia kampuni kusave pesa. Hauoni ni kama tukianza kama for example hiyo app umesema ya timesheet ni kama itakuwa very expensive for the company?
No. First app ni free. Plus hata tukiongeza hizo vitu zingine kama website builder, POS, etc, you name it. Bado it will help us to be very efficient and at a very affordable price. So you don't worry. I've also sent the emails. Please check your mails. Yeah? Okay, and hydrate tafadhali. Okay, let's get back to it. Remember, teamwork makes the dream work, yeah?
Guys, hapa mwenye hafanyi kazi ni kama sahi amepatikana. Chekini mimi tunaweza saidiana cause we are a team. Unajua hata hajatuambia unaenda wapi. Imagine hiyo link iko kwa yangu on Instagram. Mnaweza nifollow Instagram Grace Njuki. Hiyo link iko hapo ya Odoo. Ukitaka for example hii timesheets app that particular one iko hapo. Na zingine mingi sasa unaenda Odoo. Sinaona nikusaidiana, at least nimewasaidia.